Yes, hakika kauli zilisikika nyingi kwelikweli, hatumtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko. Ndio mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanaimba hivyo katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza baada ya dakika 90 kutamatika kati ya Simba dhidi ya Azam FC, wana lambalamba woka mikati ya jiji, matajiri wa ukocha mazi. Mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Mchezo huo ulitamatika kwa sare ya bao 1-1, lakini tulipita kwenye peji za wachambuzi wa mpira wa miguu na wanahabari kadha wa kadha pia walishusha lawama mbili tatu kwa Kayoko. Leo nimeona nizungumze na David Pasco baada ya mchezo huo kuisha. Pia kwenye peji yake ya Instagram akaandika, bwana Kayoko ajitafakari kwenye kuchezesha dabi, ana mapungufu mengi kweli kweli. Nikaona ni vyema na yeye nimfate atuambie nini hasa ambacho kinafanya ungane na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na matukio yapi muhimu ambayo labda mwamuzi alishindwa kuyang'amua vizuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, tuko na David Pasco, karibu. Mambo vipi?
Bana salama.
Uko vizuri?
Uko poa?
Niko vizuri mzee wangu.
Naona data mpo vizuri.
Habari za siku mbili tatu kaka?
Bana safi, hatujaonana muda kidogo.
Ya, ni kweli. Mambo ni mengi sana.
Eh, kaika zikoje?
Bana, nimeona kwenye kurasa yako ya Instagram umepata kuandika juu ya refari wa mchezo kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Azam FC kwamba ana shida. Nataka tuambie kipi na nini hasa ambacho nahisi Kayoko amezingua kwenye zile dakika 90 za mnyama dhidi ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa Dar es Salaam.
Wow, nimeandika mara baada ya mechi kumalizika. Unajua mimi kuna matukio mengi sana nilikuwa nayaona, na ukishaitwa friji bovu ina maana lazima ufuatilie matukio yote ya uwanjani, ndani ya uwanja lakini na nje ya uwanja. Ila mara nyingi mimi huwa na concentrate sana na zile dakika 90. Huwa mimi ndo napambana nazo kuziangalia ili kuweza kung'amua kipi ambacho walaji wanapaswa kukipata baadaye. So katika mchezo wa jana kuna elements nyingi sana za mwamuzi kuanza kudorora kwenye ule mchezo kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 15. Kwanza mwamuzi alikuwa anapuliza kipenga kila muda. Dabi always ni tough. Sijuelewa, tough. Mchezo fulani ukamiana, mchezo wa kutumia energy, mchezo wa kutumia nguvu. So mwamuzi akianza kuelemewa mapema, dalili unaziona. Mgusano tu, mgongano kidogo, refa anapuliza kipenga. Anaharibu flow ya mchezo kwa ujumla wake. Jana hatujaona ladha ya mpira, nikwambie ukweli. Yaani katika dabi zote ambazo nimewahi kushuhudia, Simba na Yanga, Simba na Azam, mchezo wa jana ulikuwa ni miongoni mwa mchezo ambao haukuwa bora kwangu katika kuutazama. Flow ya timu yenyewe kwa upande wa Simba, flow nyingi sana ziliharibiwa na maamuzi ya mwamuzi. Mchezaji akigusa, akimgusa kidogo, yani migusano fulani ambayo ni very soft, mwamuzi anapuliza kipenga, kitu ambacho sio sawa. Lakini kuna wakati pia kadi ambazo very very soft anazitoa na vitu kama hivyo. Jana alimpa Chama kadi. Chama alifanya foul. Of course alikosa mpira akampiga mchezaji wa Azam akamkata chini kule. Lakini unajaribu kuangalia je, alitumia nguvu iliyotumika wakati Chama anafanya ile foul ni nguvu ya namna gani? Je, alimuumiza ama ilikuwaje? Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwamuzi alianza kuonyesha kwamba hii mechi kama inataka kumvaa, ama labda kulikuwa kuna changamoto zingine, ama labda kulikuwa kuna mambo mengine nje ya uwanja ambayo sisi hatuyafahamu. Of course ukikaa umelipia kiingilio kwa mashabiki na wazungumzia, wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali, right? Mtu ametoka Mbeya, mtu ametoka Moshi, mtu ametoka Arusha, si ndio? Tabora, Singida, sijui mtu ametoka Mwanza. Mwanza ndo pale pale. By the way, watu wametoka maeneo mbalimbali. Halafu mwamuzi unakuja kuchezesha dakika 90 kwa kiwango cha chini namna ile, unakuwa umewadisappoint watu wengi. Miongoni mwa matukio machache ambayo niliyabaini ni pamoja na tukio la penalty pia, ukiachana kutoa sana kupiga sana kipenga, kusimamisha sana mchezo. Pia ilitokea ilikuwa ni foul aliyofanyiwa Pao Mari Jobe. Ni foul ambayo Pao Mari Jobe aliingia kwenye 18, 18 yards ya timu ya Azam FC. Ilikuwa ni kitendo cha yeye tu kupiga mpira na kupeleka kambani. Lakini akafanyiwa foul, alichezewa madhambi nafikiri na Lusajo Mwaikenda, nyota wa Azam FC. Na katika ile foul aliyoicheza mwamuzi hakuwa mbali, yaani ukihesabu haizidi hata mita 5 kutoka katika lile eneo. Lakini pia linesman pia alikuwa anaona tukio zima, kwa sababu tukio ambalo unaweza bwana usilione na ukalingamua bwana Sisco ni ile tukio ambalo umefanyiwa madhambi au umechezewa rafu, alafu kulikuwa kuna wachezaji zaidi ya watatu au wanne.
Huwezi jua nani ambaye amesababisha madhambi, aidha mchezaji amejidondosha au vipi. Lakini pale kuna movement, Daniel Amoah alikuwa mbele, alafu nyuma alikuwa Lusajo Mwaikenda. Mpira uko mbele. Lusajo Mwaikenda akaukosa mpira akampiga kiatu Pao Jobe. Ile ilikuwa ni clear penalty kwa sababu unapokosa mpira then unamkanyaga mchezaji anadondoka chini. Ile ni penalty, lakini mwamuzi hajafunika kapeta. Kuna ukiachana hiyo ya penalty iliyotokea, kuna tukio lilitokea la kona. Simba walipaswa kupewa kona, ilipigwa free kick, ikapigwa mpira wa kichwa na mchezaji wa Azam. Wakati huo linesman yuko upande ule wa upande wa kaskazini, anaona tukio zima. Mwamuzi yuko karibu kabisa na tukio anaona, lakini akasema sio kona, mpira uanzishwe, right? Kwa hiyo kuna favor kubwa sana jana alikuwa ameanza kuwapa Azam mapema, na nikwambie ile ndo ilisababisha kuwatoa Simba pia katika mchezo wa jana, kwa sababu kila jambo analolifanya mwamuzi anakuwa hayuko saidi yao, mwamuzi anakuwa saidi ya pili, na bwana wachezaji wanapoteza ile morali ya kupambana uwanjani kwamba hata tukifunga au tukifanywa foul, hata tukifanywa foul mwamuzi anakuwa labda anapeta na vitu kama hivyo, inakuwaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile iliharibu pia movement ya mchezo kwa upande wa Simba, lakini mwisho wa siku ikawafanya pia hata ladha ya mchezo ule tusiushuhudie. Kwa hiyo kuna matukio kama matatu manne. Kuna tukio la offside ambalo lilitokea, ilipigwa pasi kwa Luis Miquissone. Mwamuzi akatafsiri kwamba kuna offside pale imetokea. Luis Miquissone anapokea mpira, hakuwa katika eneo la kuotea, lakini aliyokuwa katika eneo la kuotea ni Kibu Dennis. Ile tunakubali. Mara baada ya marejeo ya picha, video na nini, tukabaini kwamba aliyokuwa katika eneo la kuotea ni Kibu Dennis, sio Luis Miquissone, right?
Hakuhusika na mpira.
Miquissone hakuhusika kwenye eneo la kuotea, ila Kibu Dennis ndo alikuwa amehusika katika eneo hilo, lakini Kibu Dennis hajapokea mpira, you understand? Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo mwamuzi kama Ramadhani Kayoko ambaye ana beji ya FIFA, alafu ndo mwamuzi ambaye aliwahi kuwa mwamuzi bora wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu tu uliopita, sio? Mwamuzi huyo huyo anakuja kufanya makosa ya waziwazi, anakuja kusababisha tension kubwa uwanjani, mashabiki wanashout hatumtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko. Na jua kabisa hizi timu mbili Simba Yanga, unapokuwa unafanya maamuzi ya tofauti na dunia leo utandawazi, watu wanaojua mpira, watu wanajua matukio ambayo haya yanastahili kadi, hii inastahili kuwa foul, hii haistahili kuwa foul. Ukienda against brother, watu lazima mashabiki wa wake. Na jana mashabiki wale, uzuri mimi nachoshukuru Mungu, soka letu kwa sasa limeendelea, limekuwa na usimamizi mkubwa sana. Zamani tulikuwa tunaona waamuzi wanafanyiwa vitu vya hatari, lakini this time mashabiki wetu wamekuwa waelewa, wana shout, lakini hawamzuru mwamuzi na vitu kama hivyo, lakini mwamuzi inabidi abadilike. Nimeshangazwa na kitu kimoja pia, Kayoko ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram leo, wakati jana kila mchambuzi amechambua kuhusiana na hilo. Haiwezekani, ingekuwa ni mchambuzi mmoja labda amechambua Kayoko akasema Kayoko labda amezingua na vitu kama hivyo, tungesema labda huyo mwamuzi no, huyo mchambuzi ana mapenzi na Simba, right? Ana mapenzi na klabu ya Simba. Lakini tazama wachambuzi wote wale masinia, wachambuzi waliobobea, wabobevu wote wao wamekosoa maamuzi ya Kayoko kwa siku ya jana. Kwa hiyo ni wazi, ni dhahiri shairi Kayoko jana amezingua. Kuna dada anaitwa Cappuccino Lizi ambaye huyu ni shabiki wa Yanga. Aliposti akaandika na kutakia usiku mwema ndugu yangu Kayoko, mwamuzi unayechipukia, unayefanya vizuri kwenye industry, nyewe wengine lolote liwakute, ukiona umeonewa next match mpe filimbi babako. Sasa yeye akachukua aka screenshot ile akaja akaiposti kwenye Insta story yake.
Kwenye Instagram yake, okay.
Kwa sisi wapembuzi wa mambo, wazee wa friji bovu, hapa tunagundua kwamba anatengeneza defensive mechanism ya kujilinda yeye, anacheza guts kwamba sasa yeye ajilinde, kwamba kuna watu ambao wapo wanapenda na wamefurahia na maamuzi aliyofanya, lakini kuna watu wameyachukia. Kwa nini mwamuzi ambaye unashutumiwa, unajua kabisa ulichezesha chini ya kiwango, uchukue kaka kipande ukakiposti pale kwenye Instagram? Anatafuta public sympathy, yani anatafuta huruma kwa watu wengi, kitu ambacho sio sawa. Kayoko, wewe una beji ya FIFA, wewe ni mwamuzi bora, tunakufahamu. Unapopewa mechi kubwa kama hizo, kwanza ni mtego. Inabidi ujue kabisa kwamba hizi ndio mechi ambazo zinakutangaza wewe. Hii ni dabi ya Mzizima, Azam anacheza na Simba, ni mechi kubwa sana, right? Hii ni mechi ambayo inakuuza wewe, sio tu kuuza wachezaji nje. Hatuna waamuzi AFCON. You understand? Tunazidiwa na Ethiopia na maeneo kibao tu, majirani zetu wana waamuzi kibao kule. Sisi hatuna mwamuzi hata moja, lakini Kayoko, wewe mwamuzi ambaye unapewa nafasi ya heshima, ushakuwa mwamuzi bora wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, unapofanya maovu ya waziwazi, Do you think kwamba wewe utaweza kudevelop au utakuwa unasalia hapo hapo? So matukio hatulaumu kwamba labda Simba ameonewa sijui nini na nini. Tunachotaka sisi ni kuona maendeleo ya mpira wetu. Ligi yetu ni namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa sasa. So kama mwamuzi anashindwa kufanya kutenda haki katika dakika kutafsiri zile sheria 17, ina maana kwamba hakuna lolote ambalo tutakuwa tunaendelea kulisubiria. Yaani sisi tunataka tuangalie mpira wenye haki zake. Simba apewe haki yake inayostahili, Azam apewe haki yake. Wanakosea wanaadhibiwa. Usitengeneze double standard, utengeneze maswali mengi kwa watu wengi, unajaribia. Kwa hiyo huyu ni mwamuzi kijana ambaye tunamwamini, uwezo wake ni mkubwa, lakini ameenda kufanya vitu kwa matakwa yake.
Okay.
Ndio.
Amejaribia mwenyewe.
Anajaribia mwenyewe na anajitengenezea, anajipalilia makaa ya moto.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana David Pasco.
Asante sana.
Ndio. Ni David Pasco huyo, ni mwamba kweli kweli, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana ni juu ya Ramadhani Kayoko. Ni miongoni mwa marefari wazuri kweli kweli ambao wanachipukia, lakini mchezo wa jana kati ya wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC, wana lambalamba woka mikati ya jiji matajiri wa pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, yani Chamazi. Inasemekana bwana kuna mambo hayakuwa sawa, na miongoni mwao David Pasco kupitia Instagram yake aliposti mambo kadha wa kadha, na leo nikaona nije nipige naye story ili niweze kujua nini hasa ambacho yeye amekiona kwenye zile dakika 90, maana baada ya mchezo tu amekuwa gumzo bwana, ametrendi kweli kweli. Lakini mashabiki pia wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walisikika wakiwa wanaimba hatumtaki Kayoko. Hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wanafanya, na mimi moja kwa moja nikuache na hicho ambacho mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanaimba katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Kwa heri.